Kuunganisha umeme kitongoji chao, anasema kwamba wapo gizani.
Ni ukweli, na nimeeleza hapa kwamba unajua sisi CCM tunaenda na namna ilani inavyosema, japokuwa tunaenda zaidi ya, kwa sababu mpaka tunavyoongea sasa hivi kwamba umeme ni lazima ufike kila kijiji, lakini tunavyoongea kuna vitongoji ambavyo vimepitiwa, kwa sababu sera ilikuwa inasema haitoacha, yani miundombinu haitopita ikaacha wananchi ambao hawana umeme, kwa sababu inapeleka umeme kijijini. Kwa hiyo kama hapa katikati kutakuwa na kitongoji, basi kitongoji nacho kinanufaika. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna baadhi ya vitongoji vilishanufaika, vile ambavyo havijanufaika sasa ndio ilani imeelekeza kwamba itavifikia vitongoji vyote kwenye nchi hii. Kwa hiyo na hicho kitongoji cha Milalashongo kitafikiwa, lakini jana nilikuwa Kakese, napo kuna kitongoji tumeambiwa kule bado hakijafikiwa, navyo vyote vitafikiwa.
Mm.
Sawa. Mimi natamani tuguse pia kwenye sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, lakini pia kuna hawa ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Mfano kuna hawa kina mama ambao wanafanya biashara hapa hii barabara ya Mpanda Hoteli hapa katikati, lakini pia kwa sasa baadhi yao wengine wanafanya biashara pale Capri Point mida ya jioni.
Mm. Capri Point, yeah.
Endapo hawa wananchi watakupa ridhaa ya wewe kuwaongoza kama mbunge wao kwenye hili jimbo la manispaa ya Mpanda, una mikakati gani ambayo umeitengeneza labda ili kuepusha hizi hamahama?
Kwanza ni tulishaahidi kwamba tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwanza barabara zote za lami za mji wa Mpanda zinawekewa taa za barabarani ambazo hazina taa. Kwa sababu kama unavyofahamu kwenye maeneo yote ambayo barabara zina taa zimekuwa zikichochea biashara ndogo ndogo wakati wa usiku.
Naam.
Na sisi lengo letu watu wasigombanie hayo maeneo, maeneo hayo yawe mengi. Kwa hiyo tutajitahidi kupitia bajeti ya TARURA kubanana nao kuhakikisha angalau kila mwaka kuna barabara moja au mbili zinawekwa kwenye bajeti ya kuwekewa taa za barabarani. Lakini kama hiyo haitoshi, umeongelea maeneo ya Kapili Point, umeongelea Mpanda Hoteli, umeongelea na mimi nakuongezea na eneo la soko kuu pale kuna barabara inaitwa barabara ya Kinyonto.
Mm. Mm.
Pale kuna wafanyabiashara wanauza matunda na wanauza samaki usiku.
Kweli.
Na ile barabara tuliifunga sisi halmashauri kuanzia saa 12 jioni ili iweze kuwasaidia wale wafanyabiashara kufanya biashara.
Kweli.
Nayo haina mwanga. Kwa hiyo tutaanzia na ile barabara, tutajitahidi kwamba iwekewe taa. Lakini mnada wa Kapili Point nilishaeleza kwamba kupitia mfuko wa jimbo ni lazima tufanye mabadiliko kwenye eneo hilo la Kapili Point. Na mimi sitokuwa muumini wa kugawa pesa ile kidogo kidogo ya mfuko wa jimbo kwamba iende kwenye kata hii milioni 2, iende kwenye kata hii milioni 1, hapana. Mimi siamini katika hayo. Sasa mimi naamini kwenye matokeo. Kwa hiyo kila mwaka tuna bajeti ya milioni 65. Tutatumia pesa ya mfuko wa jimbo kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko kwenye maeneo ambayo yetu hayo ya kibiashara. Na hasa mimi nimelenga sana eneo la stendi ya zamani na eneo la Kapili Point. Na nimeshaeleza kwenye mikutano yangu kwamba ni lazima eneo la Kapili Point tuliwekee paving. Mnada wa Kapili Point lazima tuwekee paving eneo lote la mnada. Tutaweka paving pale kupitia pesa ya mfuko wa jimbo, lakini na lazima stendi ya zamani, kwa sababu ukipita pale unaona mazingira pia sio mazuri. Napo tutafanya kwenye viunga vyote vile ambavyo viko wazi ambavyo hamna biashara, tunao wataalamu wetu watasimamia utaalamu kuona design itakuwaje, na sisi tutafanya hivyo. Tutaweka paving kwenye ile eneo la stendi ya zamani, na hasa maeneo yanayopaki mabasi, ili angalau ifanane fanane hata na stendi kuu. Hivyo ndio vitu ambavyo vya haraka tunaweza tukafanya mabadiliko kwenye eneo la biashara.
Sawa, tu
Au Mpanda Hoteli nadhani eneo sio rasmi.
Mm.
Eneo sio rasmi, kwa hiyo na ni barabarani wanafanya, kwa hiyo huwezi ukafanya mabadiliko yoyote kwenye eneo la barabara. Labda tutaangalia, kwa sababu pia wakati mwingine mawazo, wewe unaweza ukawa na mawazo haya, akatokea mtu kiongozi, diwani, nani, viongozi wetu wa serikali wakawa na mawazo mazuri zaidi, nayo tukayachukua tukayafanya kwenye eneo hilo, yanaweza yakatupa matokeo.